Katika video iliyopita tuliweza kuona jinsi gani nilivyoelezea vitu vya msingi kabisa unavyoweza kuvifanya ili uweze kuuza beats zako. Sasa katika sehemu hii nitaendelea na mwendelezo huo. Sasa ili uweze kuuza beats zako online, kwanza nishazungumza vitu vingi, kaangalia hizo video ambayo imepita. Kitu ambacho cha muhimu pia kuzingatia ni kwamba beat yako lazima ulipe jina, jina ambalo lina uhai ndani yake. Achana na ile kuandika jina ovyo ovyo. Kwa hiyo kwa mfano mimi beats zangu nyingi sana huwa nazipa majina ambayo ni uhalisia, ambayo kama nyimbo. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana. Mimi naweza nikaa napiga beats hivi alafu nikaangalia hata sample nazitumia, naangalia sample labda ina jina hivi, nikachukua ile jina nikaweka hivyo. Kwa hiyo kwa mfano beat yangu hii nimeipa jina inaitwa Fiesta. Kwa hiyo nikienda kwenye Fiesta, nitaenda kwenye folder langu la beats ambapo unaweza kuona hizi ni beats ambazo nimeshazimaliza. Kwa hapa nitatengeneza new folder, afu nitasema Fiesta. Unaona kama hivyo. Baada hapo nitaingia sasa kwenye Fiesta na hii, afu nitasema save. Baada hapo nitaenda nita save tena kama zip. Unaona? Okay, baada hapo beat yangu ishakuwa mixed, mastered vizuri na kila chombo nimekiandika jina lake. Mfano kama unaona hii jina yake halieleweki, basi lazima uipe jina kwa sababu hii ni beats ambayo utaenda kuiuza kwa mtu mwingine. Kwa hiyo lazima uhakikishe kila kitu kiko smart na kiko vizuri. Umeona? So kingine ambacho nitakifanya, mfano hii nitaipa jina master kama hivyo. Kwa nitaenda kwenye file, nitaenda kwenye export kama wave file Fiesta, nitaandika hivyo hivyo. Umeona, nitamalizia labda neno wave format. Umeona, nitaweka start. Kwa hapo itakuwa inafanya rendering ya beat yangu. Nitakachokifanya tena baada ya kurender wave file, nitaenda kwenye MP3, nitaenda Fiesta, nitaandika MP3 kama hivyo, nitaenda tena. Baada ya hapo nitaenda kwenye file tena, nitaenda kwenye export wave, lakini nitatengeneza folder, nitaliandika tena Fiesta, alafu nitasema track outs kama hivyo, wengine ita stem, wengine track outs kama hivyo. Nitaweka save. Baada ya kuweka save, sasa hivi nitasema split mixer track, maana yake kila chombo kwenye mixer kiweze kujiexport kivyake. Kwa hiyo nitaweka start tena. Okay. Baada ya hapo nitakachokifanya sasa, nitabidi ni export format ya mwisho ambayo inakuwa ina logo ndani yake kwa ajili ya mtu kustream, yani kuplay aweze kusikia. Kwa hiyo nitaenda kwenye folder langu la sample. Kwanza nitaenda kwenye sample yangu ya Richstar ambayo ni hii hapa.
Touch of Richstar.
Nitaiweka tu hapa mwanzoni, umeona. Halafu nitaenda kwenye logo ambayo ni general. Hizi zinaitwa sound tags, umeona, ambayo na sample nyingi sana ise,
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
umeona. Kwa hiyo nitaipunguza sauti kidogo, kwa inaenda kila baada ya sekunde labda 20 itakuwa inapiga. Kwa beat inakuwa inaenda.
Of Richstar.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Hapo naona kiko poa, kwa nitaenda file, nitaenda export kama MP3. Nitakachokifanya nitasema Fiesta tagged, manake ina sound tag ndani yake. Nitatoa hii tiki hapa, afu nitaenda start. Kwa hiyo baada hapo tunakuwa tumemaliza kazi nzima ya beats. Kwa beats inakuwa ipo tayari kwa ajili ya kwenda kuuzwa. Kwa hiyo hapa nilitengeneza cover tu ya kawaida tu ambako naamini mtu yoyote anaweza akatengeneza, ila kama wewe ni producer ambaye na hujui mambo ya design nini, unaweza ukadownload tu picha yoyote ukaweka, au ukamwomba mtu akakutengenezea ukamlipa kidogo, ndio uwekezaji wenyewe. Kwa hiyo nitaenda kwenye file save, nitaenda kwenye folder langu la Fiesta, nitaandika artwork, nitaweka save. Baada hapo sasa nitaenda kwenye Richstar, nitaenda kwenye upload, nitaenda new. Nani zote zinafanana, mitandao yote inafanana. Kwa hapa mimi nitakachofanya nitaenda kwanza kwenye Fiesta Wave, Fiesta Tagged, umeona, na artwork. Hii Fiesta MP3 nitaiacha kwa sababu hii wave yenyewe itabadilisha itakuwa MP3, ila tu nimeisave kama emergency. Nitaweka open, nitaanza sema upload. Umeona? Kwa hapa ita upload, inategemea na speed ya internet yako. Kingine tuna hizi track outs hizi ambazo tumezi export. Kwa hiyo tunafanyaje? Maana yake tunabidi right click alafu tuende kwenye add to archive. Lazima uhakikishe una WinRAR au software yote ya kutengeneza zip file. Kwa baada hapo nitaenda nitasema zip, nitaweka okay. Kwa hiyo itaanza kutengeneza zip file, maana yake hizi zote naziunganisha na kwa kwenye folder moja ili tuweze kuupload kama faili moja. Kwa hiyo baada hapo inakuwa imemaliza, unaweza ukaona faili letu lina MB 366. Kwa hiyo hizi nitazidelete tu, hazina matumizi tena kwa sababu nishaziweka humu. Kwa hiyo nitachukua hii, unaweza ukaupload humu humu kwenye website ya Richstar, lakini mimi nashauri uwe na akaunti nyingine ya kuupload hizi file, afu kunaweka link ili mbele ya safari huko likitokea la kutokea, labda akaunti yako imefungiwa, basi hauwezi kupoteza vitu vyote, kuna vingine unabaki navyo. Kwa mimi na akaunti inaitwa Mediafire ambayo yenyewe kazi yake ni kuhifadhi faili. Kwa unaweza ukaona huku kote nimeweka haya ma beats, mafaili yangu mengine. Kwa nitaenda kwenye upload, nita select lile faili langu la wave la track out zile stem namaanisha. Kwa hiyo itanionyesha hapa nataka ianze ku upload, kwa hiyo nitasema begin upload. Kwa hiyo ikimaliza ndo nitachukua linki nitaweka huku. Nakumbuka kwamba kwenye kuuza beats hizi track outs ndo zina hela nyingi sana, hizi nyingi kuliko zile format za kawaida, kwa sababu format za kawaida bei yake inaanzia kwa shilingi 50,000, shilingi 50,000 mpaka shilingi 150,000 kwa mtu akinunua mara moja, lakini hizi zenyewe zinaanziaga kuanzia kwenye bei yake inaanzia 300,000 mpaka 1,000,000. Kwa hiyo inategemea kila producer ana bei zake. Kwa baada hapo Unaweza ukaona huku mzigo unaenda. Kwa hiyo ukishamaliza unabidi na uende kwenye sehemu imeandikwa create media, ambako inakuja hii hapa, bonyeza create. Kwa hiyo settings za sehemu zote za kuuza beats zinakujaga hivi, umeona. Kwa hiyo sehemu ya kwanza unabidi uandike jina. Kwa hiyo beat yangu mimi inaitwa Fiesta, kwa hapa nitaandika Fiesta, umeona kama hivyo. Sasa hapa inabidi niweke ni select faili ya nyimbo ya beats ambayo itanunuliwa. Hapa zile track stems, yani zile sound utaza export kimoja moja. Alafu hapa ni kwa ajili ya kuweka beats ambayo ina logo ndani yake kwa ajili ya mtu kustream, umeona. Kwa wakati huku inaendelea ku upload, umeona, wakati inaendelea ku upload tutaendelea kujaza vitu vingine, afu tutakuja kuzipachika kwa sababu hatuwezi kuzipachika hapa mpaka imalize. Kwa mfano kwenye artwork ya beats nikibonyeza hapa unaona itakuja itaniandikia counter select, umeona. Kwa hiyo ita load hapa. Kwa hiyo tuende kwenye vitu vya msingi. Kwa mfano nitaanza tags. Kwenye tags unaandika sasa vijimisemo ambavyo vitasababisha beat yako ionekane kwa watu. Kwa hiyo mimi nitaanza nitaandika Fiesta hivyo hivyo, labda nitakuja, umeona imekuja ile internet yangu iko slow kidogo, kwa hiyo nitabonyeza save, ita load Fiesta, afu nitaandika labda Afrobeats. Nitakuja kitu kingine, labda nitaandika labda Brazil, kitu kama hicho, basi inatosha. Kingine hapa ndo price, yani bei. Kwa kama bei $25 unaweza ukaseti bei yako, mimi nimeweka tu hivi standard. Kingine cha muhimu kwenye genre, yani aina ya muziki, kwa mimi nitabadilisha, nitaenda kwenye category ya reggae, alafu kwenye subcategory nitasema Afrobeats. Mood ya beats nitasema, nitachagua sasa, nitachagua mood ya beats, zipo nyingi sana, nyingi nyingi nyingi. Labda nitaweka hii, umeona, labda na hii. Tempo nitasema 100. Afrobeat style, touch of Richstar, vitu kama hivyo inatosha, umeona. Kwa hiyo kwenye Air Beats nako ni hivyo hivyo, utaenda kwenye mfano sehemu ya tempo, utaweka, utaipa jina Fiesta. Utaenda kwenye genre Afrobeats, kwa hapa utaenda mood, utachagua, umeona, labda aggressive, labda utaenda energetic, unaona, yep, vitu kama hivyo. Kwa baada hapo utaandika tags. Sasa ni muhimu sana, kwa nitaandika labda Afrobeats, umeona, Latina, labda Brazil, Fiesta, umeona, Afropop, labda vitu kama hivyo. Unaweza ukaweka tags mpaka 10 ambazo unahisi zinaendana na beats yako, lakini mimi naona hapo zinatosha. Kwa baada ya hapo nitaenda nitasema save. Baada ya kwenda kwenye save, nitaenda kwenye artwork, nitaenda add, upload, nitachagua artwork yangu hiyo ina upload. Umeona. Baada ya kuupload nitaenda assign, nita select beat yangu hii nini, afu nitaenda save.
Baada hapo nitaenda tena kwenye Beats, my Beats. Unaweza ukaona ina MP3, ina tagged wave, lakini track out haina. Kwa hiyo nitaiclick. Baada ya kuiclick nitaenda kwenye hapa nita paste link. Oops, nimecopy email kumbe. Kwa nitaenda nita copy link hiyo. Nitaenda nita paste kama hivyo, afu nitaenda nitasema save. Kwa baada ya hapo sasa kwenda kwenye Beats, my Beats, unaweza ukaona hii Fiesta imeshakaa hapa, umeona. Kwa nikienda kwenye public profile unaweza ukaona imekaa hapa Fiesta, na ukiplay
Touch of Richstar.
yeah, hivyo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuangalia tutorial hii. Kumbuka kusubscribe. Kama una maswali, maoni, unaweza ukacomment hapo au ukanifollow Instagram ukiandika tu richstartz. Tutakutana tena katika video nyingine ambayo tutazungumzia.